Habari ya saizi mabibi na mabwana, karibu tena kwenye chaneli yetu ya Afyaclass. Leo tunazungumzia tatizo ambalo linajulikana kama ectopic pregnancy. Tatizo hili ni tatizo gani? Na dalili za ectopic pregnancy ni zipi? Tazama video hii mpaka mwisho, nimeeleza kila kitu. Tatizo la ectopic pregnancy ni tatizo ambalo hutokea pale ambapo mimba hutunga nje ya kizazi, au kwa lugha nyingine tunasema yai lililorutubishwa hujishikiza na kukua nje mji wa mimba. Hali hii kwa kitaalamu ndio hujulikana kama ectopic pregnancy. Sasa katika video hii nimechambua dalili mbalimbali kubwa ambazo zinatokea kwa mtu mwenye tatizo hili. Tatizo hili la ectopic pregnancy au mimba kutunga nje ya kizazi ni tatizo ambalo huwakumba wanawake wengi kwa hivi sasa. Lakini ziko dalili nyingi kabisa ambazo nimeeleza kwenye video hii. Nimechambua zile dalili kubwa za kwanza muhimu. Ukiziona dalili hizi ni muhimu sana kuchukua tahadhari na kufanya vipimo au kutafuta msaada kutoka kwa wataalamu wa afya. Tutazame dalili hizi katika video hii. Mara nyingi dalili za ectopic pregnancy au dalili za mimba kutunga nje ya kizazi, dalili za kwanza kabisa kama una tatizo hili la mimba kutunga nje ya kizazi ni damu kutoka, damu nyepesi. Damu hii huanza kutoka ukeni na huweza kuambatana na maumivu ya kiuno au maumivu ya nyonga. Kwa hii ni miongoni mwa zile dalili kubwa kabisa ambazo huweza kutokea kwa mwanamke ambaye ana tatizo hili la ectopic pregnancy. Kwa hiyo kuvuja damu ukeni au vaginal bleeding ni miongoni mwa dalili kubwa kwa tatizo hili la ectopic pregnancy. Lakini dalili nyingine ni kupata maumivu ya chini ya tumbo. Wanawake wengi wenye tatizo hili la mimba kutunga nje ya kizazi au ectopic pregnancy wanapata dalili ya maumivu chini ya tumbo. Lakini pia kuna dalili ya kupata maumivu ya nyonga au kwenye eneo la pelvis. Eneo hili pia huweza kutokea au kukutana na hali ya maumivu mara kwa mara. Dalili nyingine kwa tatizo la ectopic pregnancy ni kupata maumivu chini ya mgongo au kwenye kiuno. Wanawake wengi pia ambao mimba imetunga nje ya kizazi wanaweza kukutana na dalili hii ya kupata maumivu ya chini ya mgongo au maumivu ya kiuno. Lakini pia wengine wanaweza kupata hali ya kizunguzungu, mwili kuwa dhaifu zaidi. Na kwa mimba ambayo imetunga kwenye mirija ya uzazi au fallopian tube, ikiwa mirija hii imepasuka, utapata dalili kama hizi ambazo nitazitaja hapa. Utapata maumivu makali sana ya tumbo, utapata hali ya kuvuja damu ukeni. Lakini pia wengine hufikia hatua ya kuzimia, shinikizo la damu kuwa chini zaidi, kupata maumivu ya mabega na kadhalika. Endapo hali hii imetokea ya mimba kutunga nje ya kizazi, sana sana kwenye eneo la mrija wa uzazi au kwenye fallopian tube, na hali hii ikaruhusu ile mimba kuendelea kukua, lakini mimba imekuwa kwenye mirija ya uzazi, ikashindwa kuhimili ule ujauzito, ikapasuka. Matokeo haya ni matokeo ya hatari zaidi, na unaweza kukutana na hali ya damu nzito kutoka kwenye tumbo la uzazi au kutoka ukeni. Lakini pia hii ni dalili ambayo huhatarisha zaidi maisha kwa wanawake. Hali hii pia huweza kuambatana na maumivu makali sana ya kichwa, maumivu makali sana ya tumbo, wengine kufikia hali ya kuzimia na kadhalika. Kwa hizi ndi zile dalili kubwa kabisa tunapozungumzia tatizo la ectopic pregnancy au tatizo la mimba kutunga nje ya kizazi. Je, una dalili zozote ambazo huzielewi na ni mjamzito? Kwa ushauri zaidi, elimu au tiba usisite. Tunaweza kuwasiliana hapa hapa ndani ya Afyaclass kupitia kwenye namba ambazo zinapita kwenye skrini yako, nasi tutakusaidia na tatizo lako litaisha kabisa. Asante, ninakukaribisha tena. Cheers.